Mjuavyo, huu ni msimu wa kandanda. Tournament ziko kwa wingi sana, wachezaji wanacheza mechi mingi sana. Na hapa unavyoona tuko na mchezaji, pia mimi ni mchezaji. Sisi tunachezea Young Simba FC Liranda na tunajivunia timu yetu. Timu ambaye ishawahi leta kikombe ya Governors Cup maeneo ya Shinyalu. Kama kuna timu ingine, tafadhali beba mkono na useme wewe pia timu yako ilifanya ilileta kikombe. Otherwise, karibu ndugu yangu anaitwa sijui ni Powell ama Powell.
Powell.
Kuna wale wanakuita Powell, wengine wanaita Powell. Oh, nini na nini. Kwa bila shaka kama hujui, wewe ni gumzo sana hapa Shinyalu. Kila mtu anataka ajue huyu kijana ni nani. Kila mtu anataka ajue huyu kijana anachezea timu gani. Je, jitambulishe useme wewe ni wa wapi na unachezea timu gani?
Kwa majina ni Powell, mchezaji wa Young Simba Liranda. Hiyo ndio timu imenilea na ikanitengeneza hadi level yenye niko saa hii.
Kweli.
Yeah, so mi ni mchezaji wa Liranda, natoka Liranda, mtu wa Shinyalu.
Sasa jinsi sahii ni December, mechi ni mingi sana. Sijui nyinyi kama wachezaji mna survive kivipi na hizi mechi mingi? Kwa sababu ukiangalia kuna Karamoja, kuna Kileo, kuna Baraza, kuna LCC, kuna sijui gani, sijui tournament ni mingi.
Shiswa, Bishop.
So sijui kama nyinyi as a team ama nyinyi kama wachezaji mna survive aje hizi mechi ama ni changamoto zipi ambazo mnazipitia?
Challenge number one yenye wachezaji tunapitia saa hii ni fatigue.
Fatigue.
Fatigue inasumbua wachezaji. Unapata mchezaji anacheza game tatu kwa siku. Kesho si ati ana rest. Kesho pia anaamuka ako uwanjani game karibu mbili tena.
Pia kwa uwanjani.
Alafu unapata wachezaji wengine pia wanacheza ligi. So ligi ina require pia utrain kila siku.
Kweli. So kumaanisha mtu kwa wiki amecheza kama mechi 10.
Hiyo ni minimum.
Huyo mchezaji mmoja. Minimum.
Minimum. Lakini maximum zinapita zinaenda zikipanda. So unapata una train saa asubuhi. Ukimaliza zoezi asubuhi unaingia game mbili hivi. Unakuja unalala, kesho tena una train asubuhi. Juu lazima utacheza ligi weekend.
Lazima ucheze.
Unaona? So hiyo ni kitu inasumbua wachezaji. Alafu unajua huu msimu wa Disemba ndio unakuanga msimu ambao uko more challenging kwa mchezaji. More so wenye wako Division 1 ama NSL kurudi chini wenye wanacheza tournament.
Okay, yeah.
So unapata hii ndio time sasa msichana anakuona tena.
Ukifanya vimbwanga zako pale uwanjani, ai, huyo, huyo, huyo.
Ukifanya ukichukua 1 2, anasema huyo. So unapata uko na challenge, inafaa ufurahishe mtu amekuita upro. Ufurahishe dem, ufurahishe mashabiki, mtu kama mimi nifurahishe madhe, unaona?
Kweli.
Mafans wangu pia. So unapata wachezaji saa hii nijifurahishe.
Na pia wewe mwenyewe ujifurahishe. Ukienda home, ukilala kwa kitanda yako unajua, enyewe leo nimecheza.
Unasema, leo nimesaidia.
Lakini unapata wakati mwingine maybe umeenda kiwanjani, mechi imekuwa ngumu, ukifika kwa kitanda, ai, usingizi inakataa.
Unaanza kujiuliza nini niliwekwa nyungu ama shida ni nini?
Unabaki wana unaona post bure.
Unatupa.
Unatupa nje.
Watu wanasema huyu jamaa ameisha.
Sikuisha.
Fatigue.
Ah, fatigue mtu wangu.
Fatigue.
Alafu pia kuna kitu ingine maybe tunaweza ongelea, unapata maybe team, kuna team inafika mahali inasema maybe position fulani tumelemewa, inafaa tutafute mchezaji. Maybe unaona wameenda soko. So hao wachezaji wenye wanakuja soko, sijui unaweza waongelea kidogo ama like sasa tuongelee wewe, mchezaji mwenye anakuja soko, kitu ya kwanza inafaa afanye aje?
Number one, once umekuwa invited kwa team, maybe iko on another level, maybe imetoka pooling imeingia sasa knockout.
Yeah, knockout.
Kuna kuanga na mtu mwenye ameitoa pooling akaiweka hapo knockout. So ako na hii stages more competitive, so tutafute some new fresh nini blood nini ya kutusaidia.
Ama mchezaji mwenye ako na experience ya kucheza sasa ile knockout stage, kitu kama quarter final, semi finali ama finali.
Experience kidogo. So mi huona ni better we mgeni mwenye umekuja ufanye kitu mzuri Yenye itafurahisha mwenye alitoa timu hapo chini akaileta hapa. So usikuwa umeitwa mwenye ako nje, mwenye sasa ni mwenye timu, wale wanasema ati sasa we ni pro, sasa umekuja alafu Sasa wewe mwenye ako nje, mwenye timu sasa anasema, "Ah, hata heri sasa sisi wenyewe tungecheza tu, haingekuwa hivi mbaya."
Umekuja ya. Lakini kitu ingine pia ninavyojua wachezaji wakati ambapo wanaleta pro, si wanaita mapro, wewe umeweka kiti hapo, niko sure wachezaji wengine kuna kiwaru kiwaru inawashika hapa, kwani mimi kocha ameniona aje?
Kawaru, kawaru fulani.
Mpaka yani mtu anashika timu hata timu haiwezi perform, anafinya.
Anakaza. Anakaza, Wapata umeenda upro, umekaza, unatupa nje.
Alafu pia nilisikia coach mwingine ana complain sana kuwa kuna jamaa fulani alikuwa amemtegemea, kwa sababu ukiangalia maybe alikuwa na position yake, akaona hii position inafaa tafuta mchezaji fulani, akawa amescout mchezaji akamtumia fare. Huyo mchezaji akamwambia ndio niko kwa pikipiki nakuja, nimefika mahali fulani. Baada sasa maybe kumwambia nimefika mahali fulani nakaribia kufika, kidogo kidogo simu ikazima. Mbona wachezaji wenye wanaenda upro wanafanya hivyo? Ametumiwa fare, amesema sina fare kukuja, anatumiwa fare, lakini afiki kwa ground acheze mechi.
Unajua shida ni unaweza kuwa unatumia mchezaji fare na ametumiwa na watu wengine watatu, so wewe unakuwa wanne.
Haro.
Unaona sasa ako na fare ya watu wanne, na kwa watu wanne inafaa achezee watu wote wanne, lakini lazima atachezea timu moja.
Sasa Hiyo maybe game zote ni saa 9.
Saa 9.
Na watu wametuma fare watu wanne.
Watu wanne, na lazima utakuwa kwa kiwanja kimoja, huwezi kuwa kwa zote.
La hizo timu ashawaicheza huku nyuma.
Sasa wanajua huyu akikuja tuko tu sawa.
Tuko sawa.
Wewe ka fare nakuja.
Hey.
Nakula fare. But by the way, hiyo ni makosa kwa wachezaji wenzangu. Ningependa kuambia kama unajua huwezi fika, ambia tu mtu huwezi fika, ajipange, atayarishe timu. Juu saa hii unajua hizi tournaments kuna mahali zinafikianga sasa ni ile pride, unaona? Kuna kuanga na bragging rights kama watu wa Arsenal huko Lirembe. Wako na ile bragging rights zao, lazima wafika hapo top, wapate kitu, unaona?
Lazima, Yeah, ukweli.
So pia hapa chini chini kuna timu zenye zinakuanga na ile sisi ni watu wa like kama pale Lyon wanasemanga they have the bullfighting spirit in them.
Ukweli, yeah.
Unaona, Bamahaya.
They never give up.
They never give up. Then watu kama sisi waliranda tunasema iranda atinya nini, sokora basatsa abo, unaona, like kuna kitu ina push to there. So ukienda utumiwa fare na uwakulia fare au si poa.
Si poa.
Kama mchezaji unakosa. So to avoid hiyo story ya kula fare si poa, to avoid tu. Kama unajua huwezi fika, piga tu simu ambie leo imekuwa mbaya, imeganda huku, siwezi fika.
Ukweli.
Yeah.
Ni heri udanganya mtu kuwa naumwa na tumbo ama maybe nimelewa pombe nini na nini,
Ama nimeshikika, ugonjwa.
Kuliko akutumie doo alafu kule.
Ukule ni mbaya sana.
Unajua unaweza kula hivyo alafu uende kwa mechi ingine upate injury ya mwaka.
Unapata hata injury huko. Hata unaweza vunjika. Tuseme tu ukweli, tusidanganya tuna bend, utavunjikia tu kwa pesa.
Ukweli.
Minua hizi nini midomo.
Yeah, mouthing.
Mouthing, unajua mouthing inakuanga mbaya sana. Wameweka tu kwako mdomo, umeenda kwingine unashangaa shida. Ni pesa ulikula ya watu.
Ah, ni pesa ulikula.
So to avoid tu kula fare ya teams, to focus. Kama unajua huwezi fika, ambia tu mtu ajipange, tafute masenari wengine. Sasa hii masenari ni wengi. Masenari ni wengi, tournaments ndio chache.
Lakini shida ya masenari ni kitu moja. Hawa masenari wamecheza mechi mingi sana.
Masenari pia wamechoka.
Kwa sababu ndio wamechoka. Sasa wewe unaona timu yako maybe mchezaji fulani ako na ulegevu, wacha niende nitafute masenari akuje. Unapata huyu masenari unaleta amecheza karibu mechi mingi hii December, amecheza over than 100 games. Wewe unaleta yule masenari akufanye akusaidie.
Akusaidie.
Anafika amechoka. Na watu wote wanajua, huyu anakuanga mzuri, huyu lazima acheze, huyu atatusaidia. Kila fan base imemkubali, wachezaji wengine wamekubali, wanajua huyu jamaa atatusaidia. Lakini huyu masenari mwenyewe hana fresh legs.
Mi Nafikiria is high time tu wachezaji tuji control si wenyewe.
Mwili imeganda. Ni kweli.
Mtu hawezi control games zenye utacheza.
Lakini sasa shida inakuwa Mtu anaona maybe nikienda kuchezea Lyon, nitapata kitu 500 hivi, nitatoka na 500. Nikienda kuchezea Arsenal Lirembe, at least huko ni timu yenye Itafika kwa supu, unaona?
Itafika kwa supu.
So mtu mwingine pia anaona ai, hii Young Simba Liranda pia wao kuna venye wanafikanga kwa minofu minofu. So lazima angalau nenda, angalau jina yangu Ikue kwa hiyo list, unaona?
ikue kwa hiyo list. So kwa teams karibu kama saba hivi yako kwa list.
Yeah, kwa list. So maybe Aya, anachanga changa, unapata maybe akisikia maybe Arsenal Lirembe inaenda kucheza mahali fulani, anajua Haya ni Mamorio, acha afanye nini?
anachanga changa. Kileo.
Acha nitafute chance huko, anaenda anacheza huko. So at least wanajua alituchezea juu wakifika hapo at least
Wanaanza kutoa list, wanasema game zenye ulicheza tatu wanapata elfu zako tatu.
alikuwepo, Eh, ndio hivyo. So
Kienda Lyon ako na 500 yake hapo, akuja Simba elfu zake mbili. At the end of the year ako na kakitu.
Alafu pia ningependa tu kuambia wachezaji mercenary wenye at least wanakuja kusaidia timu zingine mechi. Pia ndugu yangu mwenye unacheza mechi pale nje, before uende ucheze mpira, angalia ni timu gani unaenda kusaidia mpira. Anybody, mtu anaweza ona mi niko na pesa, acha niite mchezaji fulani. Mnasikizana na captain, mnaulizana tunaweza leta mchezaji upi. Mtu atakwambia, ah, wewe fanyaje, leta huyo mchezaji, ndio anakuja. We mwenyewe we kama player ndio umeitwa, lakini timu yenye unaenda kuchezea, hiyo timu hata mwenyewe huijui. Inakuwa aibu kwako, mtu anakuona like umeenda kuchezea timu yenye inaanza, timu yenye haijielewi, unaona? Inakuwa at least hata ikiitwa mahali jiulize naitwa kwa timu gani. Ukiangalia, ah, nimeitwa na timu kama vile Young Simba.
But I think hii umercenary iko na levels. Kuna mtu pia huwezi ita tu. But iko si ati iko.
So, chukulia kwa mfano we uitwe Samithi, eh? Uitwe Samithi, unaweza kataa kweli?
Hawezi kataa.
Kwa sababu ukiangalia brand ya jina yenyewe, brand ya jina tu peke yake Ni nzuri.
ni nzuri.
Lakini sasa
But pia Samithi hawezi ita pia mtu mwenye atoshi level yao, unaona?
Nakuelewa.
So ni mchezaji ajue standards zake. We ka ushajieka hapo juu, samba tu tona za hapo Ka we bado unajenga jina, samba tu level yako tu, jina itakam.
hapo juu. Lakini unapata mchezaji mwingine alishajenga jina yake, unaona? Amejenga jina lakini Unapata ameenda place kama Mondola anacheza tournament huko.
anataka kulamba huko chini tena. Kwa mawe huko chini.
Think, my friend, think. Wewe like
Unapata mchezaji kama Piston Mutamba. Unajua Piston Mutamba?
Huyu kijana kipara huyu.
Wa Lirembe ule Piston Mutamba.
Imagine.
Ako pale Mondolo.
Ako Mondolo anacheza tona.
na akianguka Bana na mawe hapo zinaweza hapana.
Ama kwa mfano maybe mchezaji amecheza tuseme NSL, unaona? Wewe unajua unacheza NSL ama unacheza Premier League hapa Kenya. Unapata unacheza tournament huku Shinyalu, huku sijui wapi.
Unguso huko chini, Vihiga huko.
Sometimes Yani sometimes fikiria.
But I think kitu ya tournament ni cult.
Yeah, kweli.
Ni cult. So hata unaweza kuwa Premier League na utoroke kuja ucheze tournament ya some hours tu na unapata hata kuna watu wanaharibungo kazi juu ya tournament.
Ya ukweli, alafu inafika mahali unasikia usinipige picha, usipost. Mbona sasa?
Ama group photo mtu anaangalia.
Mtu anaangalia chini ama anajificha kwa mwenzake hivi. Tafadhali kindly, kama wewe ni mchezaji ushafika pale, kama unajua siwezi cheza hapa chini, usicheze. Hii maneno umekuja kucheza hapa chini alafu unaambia hiyo timu umekuja kuchezea msimpige picha, unajificha ficha. For what? Cheza penye inafaa ucheze. Hii aibu ndogo ndogo zenye maybe umeenda gra, ujue shida ni ukiwa maybe pro, watu wanajua huyu mtu ni pro. Ukienda maybe kwa timu yenye haijui ball, wata make sure au utacheza game.
Na unajua Kama unajua ball alafu uende kwa timu yenye haijui ball, utakuwa na hard time sana.
Vijana wanajitolea. Sana sana.
So
kwa sababu unapata mtu mwenye maybe Kidogo.
Ana control. Yeye mpira venye imekuja anarudisha hivi. Na unajua unataka ureceive ball upass, na hao hawataki pass, wanataka tu iende hapo kwa post.
Alafu kitu ingine, maybe kitu ya mwisho yenye ningependa tuongelee ni masambu, bana beru masambu. Oh, Science mpira.
Science. Science. By the way, team zimeinvest kwa hiyo kitu sana. Team zimeinvest kwa madawa za kienyeji.
Why? Oh.
Team zimeinvest kwa dawa za kienyeji. But I think pia kaa una dawa ya nyamaza tu, dawa tu. Tuambiane tu kweli. Kama sasa unajua ni by all means mtu anataka ashinde tournament.
Anataka ashinde.
Watu unaweza fika kwa uwanja huoni post.
Hakuna, si ati we ni mbaya ama uko unfit.
Kuna day nimeenda game mahali na hiyo game nilikuwa nacheza tu, hata timu haijielewi, hata timu hakuna mtu najua kwa hiyo timu. Yaani watu wamekusanyika tu. Bana, niliona maajabu hiyo siku, my friend. Mpira ilipita katikati ya miguu yangu na niko kwa line ndani ya post.
Nini?
Niweke tu mguu hivi, mpira ingie ndani, lakini ilipita ndani ya miguu.
Empty net. Science.
Cross ikapita.
Science.
Vitu zina happen kwa mpira.
Ukweli vitu zina happen.
Kuna mahali pia unaweza kuwa unacheza mpira inanyesha, mvua inanyesha kwa hafu yenyu. Hii hafu ya opponent hakuna mvua.
Lakini chenye najua, iwapo timu imekuja na science.
Kuna timu hapa Shinyalu kipa wao anakuanga na mkia haina hapo. But ni serious.
Ah, wataje tu.
Mimi mtu asiseme nilitaja watu kwa kamera mahali. Kuna kipa anatembea na mkia chameleon. Na kama mnajua hii video itawafikia.
Tunakujua.
Next time nitapatana na huyo kipa, nita make sure nimetoa mkia kwanza ndio game ianze.
Tunajua hiyo maneno.
Juu sasa chameleon inafanya nini kwa uwanja? Mkia chameleon inafanya nini kwa uwanja?
I wonder.
Timu kipa amechange tu vizuri akaingia. Unajua hiyo siku niliuza pena.
Ulimpea ama ulipura?
Acha tu nisiendelee juu watajua. But hiyo mchezo watu tuache. Kama umetayarisha timu kuanzia January, leta tu timu tu sana.
Leta timu, usitumie science, tafadhali.
Usitumie science. Mnaharibu ball.
Oh.
Watu wanaharibu ball.
Alafu kitu ingine pia kwa mpira, enmity.
Mpira na But the football unites, so ifai kututu divide.
Enmity. Chenye najua, enmity in football inakuja time ya tournament zimeanza ama time game inachezwa. Game ikiisha 90 minutes hakuna enmity.
Mi kitu naweza sema about enmity in football ina come across areas zenye bado watu hawajakuwa civilized.
Ukweli.
Enda huko place, oh, okay, I'm sorry to say, but imekuwa ikihappen recently kuanzia huko nyuma hadi kufikia sahi. Enda game Mkulusu, kuna place inaitwa Mkulusu, Shiswa, Senyende, nini, Shameloli huko. Huko mtu ajui mambo na ati inafaa mshinde game. Unakuwa unaenda kuchukua mpira, mtu anakulima ngumi ya mbavu.
Ukweli.
Na hakuna kitu utamwambia, ako na panga hapo.
Ako kwao, kwanza ako kwao.
Imagine ako kwao. Alafu unajua washaamini tu nyinyi hamfai kuwashindia kwao. So anaona mkiwashinda uwanja hamuwashindi mkono.
But I remember kuna time tulikuwa Senyende. Mpaka mimi nikachukia game za kwenda Senyende. Nilichukia sana.
In fact hata mimi nilifurahia venye tulipull off ka Simba kucheza hizo tournament. Juu those place people are still illiterate. I'm sorry to say this, but yeah, inafaa watu waende shule at least wapitie system.
Yeah, it's true.
System itawaguide. Juu
Huwa anasema hooliganism.
Juu saa huwezi kuja na grao na panga.
For what?
Huwezi kuja hata kuja na radio.
Wao Wao wanaamini lazima timu yetu ya nyumbani ishinde.
Na unapata hiyo timu sasa mnaiua. Mpira inaingia hapo, ikigonga neti wanasema hapana. Na pia si tujilaumu, tunaendanga nini huko? Unapata tunaenda kwa tournament nyingine post ni ndefu hivi. Yenye hata ukishoot tu inaingia. So
alafu pia kitu ya mwisho chenye officiating.
Lakini mi siwezi laumu juu unajua Disemba hukuja mara moja kwa mwaka.
Officiating, my friend. Ukweli.
Na marefari pia hupata hiyo opportunity mara moja kwa mwaka. So unapata refari amekula, for example wewe uko na timu yako, mimi niko na timu yako, nakwambia tubalansie hii game. Pia wewe unakuja na tubalansie hii game. Sema
So timu zote zime balance game.
Sasa naye refari anakwambia usifanye vile tunafanyanga.
Wewe unamfinyia, mimi namfinyia. Sasa wewe umemfinyia tuseme 100. Mimi nimemfinyia 50 bob. Unajua sasa anaanza kuweigh sasa hii pesa naangusha.
Kuna kaa
Kilo zinaanguka huko kwa 100.
Huko kwa 100 ya.
Sasa anaharibu game. By the way, hizi tournaments mingi zinaharibiwa na marefari.
Officiating. Officiating.
Hata ukiangalia tournaments sahii mahali zimefikia, watu wanapigana juu ya marefari, decision making. So hii kitu ni kitu yenye iko serious. Mtu anaweza ua mwingine juu ya decision yako ka referee.
Yeah, referee sometimes just be fair.
Yeah. Na kuna marefari wengine tu pia wanachukia timu zingine.
Kama ni foul. Ukweli.
Na sitaki kuwataja, hiyo ni mbaya.
Simba haiwezi shinda. Maji unapata mtu amenawa kwa box, inafaa ikuwe penalty.
Anafanya play on.
Play on. Game inasimama, ujue mashabiki kila mtu ameona hii kitu imefanyika hivi na hivi. Lakini we kama referee, yes, hakuna VAR huku mashinani ama nini. But sometimes,
VAR lakini yako VAR saa hii game za Simba yako.
Ah, yupo, yupo. Na anafanya kazi fiti sana.
VAR tuko naye. Na in fact sasa saa hii sasa mpira zetu kaa Simba zitakuwa zinapatikana. Let us not make any mistake tufike chini ya mataa Simba. Juu Cleo atakuwa surprise.
Kutakuwa kubaya.
Atakuwa mbaya. So ni December, kitu naweza urge my fellow players tuji protect, to minimize game. Mwili haina spare parts.
Ukweli.
Yenye utaenda kwa hardware au kwa Mark mwambie mbio kumisumari na kutuya mbele. No. Mwili haina spare parts. Tuji maintain tu tournament zitakaa zitaisha. Tutafute solution ya kutujenga kiball. Turudi hapo juu wenye bado wako na dream ya kucheza ball, si ndio?
Ukweli.
Kuna KPL, NSL, Division 1, to join hizo teams. Acha talent ikuwe ni place ya nini, tournaments tusaidie tuonekane tutoke.
Ukweli, yeah.
Yeah. Ndio itakuwa positive ka society, tournaments zitakuwa zinatusaidia. Lakini tunacheza tu alafu tunabaki hapo sipo. And then naweza taka pia makocha wakuja angalia tournaments. Kuna vijana wanasamba game ni wazuri.
Ukweli, yeah.
Opportunities zinaweza patikana wanawapea. Wasikae tu huko juu ati mpaka mtu akuje Nairobi. Huku Western kuna talents mingi sana. Yeah.
Alafu we kama player, tafadhali popote pale ulipo, angalia tournament yenye unaenda kucheza. Usiende usisikie ati tournament iko na 5000 unaenda kucheza. Angalia brand ya tournament yenye unaenda kucheza nayo. Angalau ukienda kama Karamoja, at least hapo kuna opportunity unaweza pata platform ya kwenda mahali. Angalia tournament kama vile Cleo. Angalia, jitume vizuri wewe kama mchezaji. Ukipata opportunity, maybe umefika pale chini ya mataa, cheza mpira, ani jitolee. Jitolee vizuri kwa sababu hizi platform zinatokeanga hapa chini. Kwa hizi tournament kama zile za Karamoja, nini, nini na nini. Hizi tournament zenye at least ziko na jina mzuri. Otherwise mchezaji ni kufanya nini?
Ni kucheza.
Mchezaji ni kucheza. Usipocheza mpira, wewe si mchezaji.
Wewe si Hata kama ni County League, enda ucheze.
Naenda ucheze.
Hata kama ni NSL, enda ucheze.
Cheza na ucheze.
Na ucheze unaanza.
Si ati oh hauchezi, cheza.
Cheza.
Usipocheza Wewe si mchezaji.
wewe si mchezaji. Mchezaji ni kucheza.
Ukweli.
Asanteni.